On behalf of my colleagues of Kwale County, there's an important thing here to understand about Kwale County. All the time people are blaming the governor, but I realize something here. For the county to perform better, there must be something known as cooperation between MCAs and also senator to perform their duties. For example, in Kwale County, we lack the supervision, we lack the oversight. Eh? We lack the oversighting the work of the governor. That's why you'll find that for the governor to perform better or for development to be, I can say something here for you to understand. For the county government to perform better, there must be cooperation between MCAs, all the MCAs of Kwale County. So if there's a maximum cooperation, then you will get what we call development, which is required or expected by the residents of Kwale County. But kuna kitu ambayo hapa huwa inaleta shida, na ndio maana Kwale County kidogo tuko nyuma na ni ngumu sana, unless we must change, because failure to that hatutaweza kutekeleza yale majukumu, viongozi hawataweza kutekeleza yale majukumu ya wananchi, kwa sababu gavana kwanza, ili aperform vizuri, wanatakana MCA washirikiane. Wakishirikiana namna ile wanaweza kuoversight, unaona, kazi ya governor, ambapo pia wale senator anaweza kuoversight. Senator ndio supervisor wa county, lakini sasa Kwale County senator na governor wameshikana, alafu MCA nao ni watu ambao wanapenda kusaidiwa. Unajua sasa kama governor kila wakati unamuomba pesa, unajua huyo mtu hatafanya kazi vizuri, alafu baadaye mnaanza kusema, "Oh, governor achani afanye vizuri." Unajua mimi ni mtu ambaye naangalia mbali sana. Gavana ukimwambia nisaidie na 6,000 ama ni 7,000, akikupatia hii pesa, wewe huto oversight ile kazi, wewe unaangalia umaskini wako ambao umekuleta. Lakini wale MCA wakiacha njaa, wakae kwa mfano ma MCAs wote wa Kwale waseme sasa what we are supposed to do, hebu tuangalie wewe wodi yako umeandikiwa watu wangapi, na mimi wodi yangu, wewe mtu wa Tsimba Golini, wa Ng'ombeni, mtu wa Kubwa South Ward, eh? Umeandikiwa watu wangapi? Hebu tunataka kila kijiji kuwe kuna watu wameandikwa hapa. So mnafanya hivyo, lakini sasa wewe uwezi kile ukiona governor nisaidie na shilingi ya 20,000. Sasa yule governor na yeye anakutupia. Sasa yule governor utakuwa unamkoroga, hawezi fanya kazi yake. Unaona? Na yule governor atakupatia ile pesa akiwa na uoga ya kwamba hawa nisiwapatia hii chai watanimpeach. Unaona? Sasa unaona kule kwa wenzetu Kawira Mwangaza hapa na hapa wanamuimpeach kwa sababu governor ako peke yake, MCA ako peke yake. Alafu ukiangalia hapa Kwale County, MCA kwanza wako kivyao, kila wakiona governor wanataka wampatie kitu. Unaona? Sasa yule governor naye ni muoga, anaona nisipopeana hii chai hawa watanimpeach. Ndio sasa wale kila wakiona wananyosha mikono, anapewa. Ukinapewa. Sasa ukipewa namna hii, ile wodi yako kama ni Mackinnon Road ama ni Kubwa South Ward ama ni Tsimba Golini, Wang'ombeni ama ni Ramisi Ward, hizo ward ambazo ziko kwa Kwale County, utakuta sasa huwezi fanyiwa maendeleo, yule governor unamsumbua. So ili tupate maendeleo, kwanza ni MCA wafanye kazi yao ya oversight county. Yule Issa Boy ambaye ni senator asikuwe karibu, kwa sababu ukiwa karibu na governor uta oversight kazi yake. We unafanya, wewe ndio supervisor. Unajua kazi ya senator na governor, senator ni mtu mkubwa, kitu anakosa tu yeye hana pesa. Yeye kazi yake ni kuletea pesa county. Yeye ndiye mtu mkubwa kwa hii county. Shida ni kwamba hana doo. Hiyo ndio nataka tuelewe kati ya senator na governor. Senator ndiye mkubwa wa hii county, lakini shida ni kwamba hana doo. Governor ako na doo, ambaye ndiye mkubwa wa hii county, kwa sababu kimamlaka, kwa sababu yeye ndio overall. Kwa hivyo tufanye kazi, ndio kila mmoja abebe msalaba wake tafadhalini, kwa sababu kuna vitu zingine tunarudi nyuma, tunalaumu governor, lakini hata mimi nikiwa MCA, Lakini mpaka ma MCAs wenzangu wale ambao mko kwa kiti, tujaribu tuone ni njia gani ambayo tunaweza tukafanya kazi ya wananchi.